موعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Husnul Khuluq, tabia njema, kwenye halaka ya tatu. Kwa nini tuzungumzie Husnul Khuluq? Tunazungumzia tabia njema kwa sababu tabia njema ni jambo ambalo lenye kuikuza mizani ya mja na kuifanya iwe itakuwa na uzito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yamekuja mapokezi na asli ya hadithi utaipata kwa Abi Daud na kwa Tirmidhi. Asema Imamu Tirmidhi ni hadithi ambayo kwamba ni hasanun sahih, imesahihishwa na Albani katika as-silsila as-sahiha kutokana na hadithi ya sahaba mtukufu Abi Darda, amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kitu ambacho kwamba kilicho na uzito katika mizani ya mja ya yaum al-qiyama kama hili la tabia njema. Allahu akbar. Naam, tunazungumzia tabia njema kwa sababu ndiyo jambo ambalo kwamba lenye kuwaingiza watu kwa wingi katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yamekuja mapokezi kwa al-Imam Tirmidhi kutokana na hadithi ya Abi Huraira. Asumulia Abu Huraira ya kuwa aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni jambo gani ambalo kwamba lenye kumuingiza bin Adam kwa wingi katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema ni uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tabia njema. Allahu akbar. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupambe na tabia njema na hatimaye siku ya Kiyama atukusanye na mtume wake sallallahu alayhi wasallama fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir.
ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه لن تستقيم حياة.